Muriuki ni alianza na kumwandikia Nikita sasa, eh? AKA Muriuki. Why did you lie to me that you are a virgin? Wewe ukamuuliza, did you want me to tell you everything? Of course ungejijazia, there is no way I'll be of my age and still I be a virgin. Wewe ukamwambia, but of course you have been talking and you promised me that you are a virgin. The time we met with Pius, Pius told me the best deed that you can offer to me is your virginity. Why then did you lie? Wewe ukamwambia, I'm even fearing right now I'm pregnant. Huh? Karibuni sana ladies and gentlemen, bado group inaendelea kuzidi kuwa kubwa. Hapa hivi ni kivumbi. Leo ndio ile siku ambao lazima tujue msema kweli tu. Pauline, karibu sana.
Yes.
Leo uliacha wapi na Muriuki?
Ah, mi sijakuwa na Muriuki, nimetoka shughuli zangu.
Gani hizo?
Shughuli zangu za kikazi.
Kwani siku hizi hamkai na Muriuki kabisa?
Oh, sikai na Muriuki.
Mliamua kuachana?
Mi niko na maisha yangu kivyangu na watoto wangu.
Mbona ina take time before to reach out Platinum, eh? Nimejaribu hadi pale kupiga simu yake, simu yake hashiki. Nimejaribu kumreach out pale WhatsApp juu nilisikia ufununu kwamba yuko Kenya, bado hashiki, ha reply any of our text. Naona tu ni blue ticks, blue ticks, blue ticks, what's not happening? Ama ushamchanua?
Sina habari about Platinum by the way.
Usitufiche.
Yeah, kweli.
Ha?
Kweli.
Hauna habari hata kidogo. DNA imefika wapi?
Unajua uamuzi wa kufanya DNA haikukuwa yangu. Ilikuwa ya Mo. Na Mo hajai kuja kuniambia nipe mtoto niende nikafanye DNA. Hajawahi.
Hajawahi hata kidogo, eh? The Nani. Hapa hivi kuna maneno inaonekana. What's happening between the Nani na Muriuki?
The Nanny and Muriuki tena.
Why all these fights?
Between the Nanny.
The Nani and Muriuki.
Sielewi. Umenitatua pa okay, sijui ni nini inaendelea.
Hmm?
Sijui, maybe. Are they, I don't know, sijui.
What's happening between the Nani and Muriuki?
Mi kuna issue mi na Muriuki na atajiambia juu hiyo 40K enye ilikuwa sawa kwangu but
Aya, nyamazia tu kidogo. First thing first. Kuna ile simu nilikuwa nimesema ile iwekwe anti delete, eh? Before tusome everything. Kuna kitu ambayo ungependa kutuconfessia? Confession.
Sina confession.
Na kwani unataka kulia?
Hapana.
No, she's a young lady. Unajua mnampeleka mbio. So msimpeleke, mpeleke tu pole pole. Unajua pia hajazoea kwa media watu kama sisi. Yeah, so mpeleke pole pole.
Aya. Mama Joyce, in case tupate hawa watu wawili wana date, utasema nini?
Nitajua la kufanya.
Lipi?
Mimi mwenyewe nitajua wenye nitafanya.
Muriuki, mbona kila kesi inakuangukia?
Yes. Mzee Sano, nilikuambia kwamba hapa Kenya nina watu wanapiga vita. Na kuna watu wengi wanapiga huyu mama vita. Wanataka kufanya juu chini atoke kwa nyumba ndio aje wakuje kwa nyumba. Na ndio maana umeona kwamba kila kesi inanishika. Mara huyu, mara huyu. Huyu kesho, huyu leo. Nashindwa nini mbana watu. So mimi sijui, hebu tuambie kama kuna full evidence ya kwamba mimi na uhusiano na yeye, tuambie tu hapa hadharani. Lakini ni vita napigwa. Kusema kweli.
Kesi tu ya wanawake.
Maybe ni ya kibiashara. Sijajua kama watu wanabiashara wenzangu wanatumia vijana hao wasichana wadogo wadogo kuja kunipiga vita, sijajua.
Naelewa.
Unaelewa? Unajua wewe ni mtu mkarimu sana. Kama unaelewa ndugu yangu, karibu sana. Huyo ndio mtu tuzakuza na yeye.
Mama Oscar, ni nini kinaendelea hapa?
Mimi nimeshtuka. Hawa jamani wajanja sana. Huyu hule. Nimewaokopa. Sasa naona kesi bado inakuja tu ya wanawake. Ngoja tusikie vile huyu msichana anatuambia.
Muriuki ni nini? Pius, nini unataka kuconfess? Shika mic.
Nilikuwa natarajia swali kama hiyo ukiniuliza, lakini Mimi hakuna siku yenye nitai simama mbele ya watu niseme mara oh, mimi nilikuwa hivi na sasa nimekuwa hivi. Apart from kusema mnanichukulia kuwa mmekora na mi si mkora, ama mi ni mjanja na mi si mjanja. Yeah, mi si mjanja. Mi vitu nasema na vitu nafuatilia, mnaweza sema mbona nafuatilia maisha ya watu kuliko kivuli venye inanifuata. Sio hivyo. Mi nataka tu tuwe watu wa amani na ndoa za watu wetu zikuwe sawa. Na leo kwanza mmefanya nime cancel meeting ambayo nilikuwa nayo kwa sababu nilikuwa na meeting. Kwa hivyo sasa mmenieka, wenye tulikuwa nayo kwenye mkutano wamesema labda watanipasha habari chenye wamesema. Naweza sema tukianza, Muriuki alisema bibi ako nyumbani. Huku bibi anasema hayuko nyumbani. Mbona unatuchanganya? Ulitoka kwa Pauline ama umetoka kwa Juliet? Sijui bibi mgani uliacha nyumbani, bwana Muriuki. Muulize kama anaweza jibu.
Sano, unajua sipendi kubishana na vijana wadogo kama hawa. Yeye swali umemuuliza imekuwa swali yake. Yeye mbona maisha yangu yanaingilia? Unajua yeye hajui niko na boma ngapi Nairobi. Hajui nina own boma ngapi. Unanipata? So ndio maana pale nimesema pale mwanzo kwamba maybe kuna jambo ficha hapa. Hawa watu kwanza huyu ndio namshuku sana manake yeye ndiye ameharibu ndoa yangu. Maana mke yeye mke ako kwao na alienda huko na wazee. Unanipata? Hata niliambiwa na wazazi wa msichana. Mimi hata najua. Wale watu wako against mali yangu ni huyu. Bwana Sano, unanipata vizuri? Ni huyu mtu huyu Nyari Uganda huyu.
Sawa.
Secondly, ni huyu kijana huyu, muuza magari huyu. Hao ndio wakini mali yangu.
So nitakuwaje na magari? Nitakuwaje na kufuatilia wakati ambao mimi na biashara zangu? Are we relatives? Ama mi ndugu yako mahali? Ama babako alikuja akakwambia mi ndugu yako?
Hata hajajibu swali, ni bibi mgani ako kwa nyumba ama nyumbani?
Unajua sikujua kama mke mmempigia simu akuja hapa. Na unajua mimi ni mtu mashuhuri naonekana kila mbele ya watu. Singesema
Mjibu tu swali.
We, wacha nikwambie.
ndio najibu, mnajua okay, sasa mkinipeleka mbio basi tuambieni kile mnajua kunishinda mimi. Maana yake nikawa nasema hivi. Mimi ni mtu mashuhuri, mtu mwenye heshima. Singekuja hapa kwanza kuambia kwamba ati mke wangu ako kwao, sijaenda kwao. Hapana. Ndio maana nikasema mke ni mmoja kwa nyumba, sikujua kama amemuita hapa. Hata sijui ametokaje nyumbani kwake akafika hapa Nairobi. Unanipata misano? Sikujua. So mimi ndio nikasema kwamba kumaliza story maana yake nika shughuli mingi za kufanya. Mke nimwacha mke kwa nyumba, ndio mimi nitaka kwa shughuli zangu by the way. Nachelewa by the way. So hii maswali mingi tuache nayo. Mniambie kile kitu kimeleta hapa. Kama shida iko tusolve haraka haraka, tumalizane maneno haraka haraka. Na kama mnataka nikusupport kwa hii media, mimi niko tayari kutoa nini? Ndio toa hata kama shilingi 100,000. Yeah, niko tayari maana niko na pesa mimi. Nitakusaidia kwa hii media wewe uendelee kununua vitu kama speaker, kamera, nini vitu kama hizo.
Na siendi Uganda.
Wacha majigambo mingi. Wacha tu tujue tu ukweli. Wacha tu kuongea mingi hapo, sijui mtu mashuhuri, sijui nini. We tuliza.
Mama Joyce, najua sirudi Uganda.
Kwani
Tutajua kama unarudi ama urudi.
Eh, sitarudi. Muriuki, nasikia sirudi Uganda.
Kurudi kwako, kupenda kwake akitaka aende, akitaka aache.
juu ya nini?
Si unaniforce nirudi Uganda kwa nini?
Uliambia wazazi ni wagonjwa, waende waone nyumbani, kusini kwa nyumbani kwenu.
Kwani hutaki kwenda Uganda?
Ah, sirudi huku sasa kumekuwa Kenya, najua tu kutakuwa citizen itakuwa Kenya pia.
Eh,
Eh.
Ndugu yangu, nakwambia wasichana wadogo, watafanya tatizo kwa nyumba. Stress. Ndio maana siwezi kaa na msichana mdogo kama huyu kwa meza moja. Mara moja nimechapa kofi. Ndio maana ukiangalia mke wangu ni mtu machua. Azungumzangi nikiongea, mwangalie vile amenyamaza. Wasichana kama hao wanaongea na wanaongea mbele yangu. Ni kwa sababu ni heshima sana. Ningewapiga kofi mbaya sana.
Nataka kuelewa kwa nini Juliet. Umesave Muriuki by the word Nikita. Mbona?
Well, hapo mimi sina jibu. Nilisave tu.
Mbona amekusave by the word Nikita?
Ah, unajua simu ni yake. Nikita sina maanisha nini? Sijui. Najua wasichana siku hizi maybe.
Wewe uko na namba yake?
Ah, sina namba yake.
Tuipige. Tuipige.
Unajua ndugu yangu, kuna vitu zingine nafaa kuwa unaheshimu wazee.
Kwa hivyo namba yake uko nayo.
Unajua maybe, lakini unajua niko na vitu mingi. Sijui kama ni kwa hii simu ama ni hii simu nyingine. Ndugu yangu, isifika hapo. Isifike pia inafika hapo. Isifika naomba.
Wewe umemsave aje?
Ah, hapa namba yake hata ilijaa.
Fanya hivi, unaweza call tuone. Unaweza tupige tuone itatokaje.
Tupige tuone itatoka aje.
Ai, mbona?
Wacha tupige tuone itatokaje.
Wa. Kwa hivyo hapa mmekuja kunimulika. Hapa mmekuja kunimulika hapa.
Hakuna mtu anakumulika.
Hapa mmekuja kunimulika. Na next time ukinipigia simu sitakuja hapa sana. Hii ni kuharibu ndoa yangu na kuharibu biashara yangu nafanya huku nje.
Ah, na si ndio hii Muriuki.
Ah, huyu.
Ndio hii.
Ah, huyu ndio msichana.
Na wewe naona pia ume change. Naona sasa umemsave Liet.
Ah, sikujua.
Naona umemuita Liet.
Ah.
Maana kukata the word Juliet.
Ah, hiyo short ya hiyo jina. Sikujua. Kumbe ni huyu.
Na si ndio hii, si umesave hiyo namba.
Unajua shida, niko na watu wengi ndugu yangu. Niko na watu wengi. Pole pole sana. Pole.
Okay. Wacha nisome tu eh. Let me read. Let me read something eh. Aya.
Acha nikae kando yako.
I want to understand. I want to understand something here. Nikita. Wa. Sijui kwanza nikupee kwanza usome ama nisome tu kwanza.
Soma tu, soma tu.
Unajua vitu zingine ni ngumu sana kusoma. Muriuki ni alianza na kumwandikia Nikita sasa eh? Aka Muriuki. Why did you lie to me that you are a virgin? Wewe ukamuuliza, did you want me to tell you everything? Of course ungejijazia, there is no way I'll be of my age and still I be a virgin. Wewe ukamwambia, but of course you have been talking and you promised me that you are a virgin. The time we met with Pius, Pius told me the best deed that you can offer to me is your virginity. Why then did you lie? Wewe ukamwambia, I'm even fearing right now I'm pregnant.
Eh? Eh?
So uliandika Muriuki, ndizo hizo text.
Ah, bwana Stano, vitu zingine naomba soma pole pole. Soma.
Wacha tu wasome.
Wewe ukamuuliza, have you done the testing? Yeah, akwambia, I'm just too suspicious the way I'm feeling, but I'll go out and check out if I have maybe it's some malaria. Wewe ukamwambia you can take anti-malaria and see. Ukamwambia I'm fearing right now because if I try to do that I might end up miscarriaging. Wewe ukamwambia of course all my children are my children and there is no child that I would wish to be away from me. Aha. Ngoja. Ngoja, ngoja. When are we meeting again? Muriuki ukamwambia I will inform you but not this month. Ukamuuliza kwani were we just only to meet for that week? Ukamwambia yeah, but I was disappointed. Ukamuuliza just immediately after I'm starting to have your feelings. Muriuki ukamwambia of course you knew that I'm married. I don't think I can have time for you well enough, but I think you can be a good mom for my kid. Hiyo ndio umeandika.
Ndugu yangu. Ah, ndugu yangu, kuna mambo zingine, allegations zingine sio Unajua maybe hiyo namba unconfirm, maybe sio mimi. Unajua Muriuki ni wengi. I'm believing that in this country.
Naweza taka usome date ilikuwa date gani hii? Hii ni date gani?
Date 4 mwezi wa sita.
Hii ni date 6 mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Date 6 mwezi wa 4. Tuko date? Tuko date mwezi wa 6. So that is around 2 months from now.
Hiyo namba ningechunguza, sijui unajua
Namba ni yake ama namba si yako? Are you still a virgin?
Yes, I am.
You see?
Is she a virgin?
I don't know.
Kwani hizo messages zilikuwa zinajituma ama zilikuwa zinatumwa na shetani?
Ni mimi mmenimaliza leo, mmenimaliza kwa sababu
Au si msichana alisema ako tayari na harusi na ndoa. Tena
Ladies and gentlemen, shika simu ya mpenzi wako Juliet. Let's meet in a bit. Hebu nisaidie na simu ya nani? The nani I want to sanitize her, eh? The nani, the nani. Iko poa? Iko poa? The nani, eh, ilete kama umeweka anti delete. Ilete, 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 ilete. The nani. Iko poa. Haya. Umeweka code? Code 1, eh? The nani unaweza taka kujisoma before tukusanitize? Yeah? Let's meet in a bit.